Muangalie maslahi makubwa ya maimamu zetu, na hili ndio kubwa ambalo linasababisha migogoro katika misikiti yetu, maslahi. Mpenzi mtangazaji, umenigusia kidogo kuniambia ni imamu mkongwe. Ni kweli mimi nimewahi kuwa imamu katika kata hii ya Twangoma, msikiti mmoja unaitwa Masjid Istiqama, karibu na maeneo haya. Msikiti huo ni msikiti wa familia. Changamoto zilizoingia pale, yupo imamu ambaye nimemkuta kama ni msaidizi, basi zikaja kuingia tofauti nyingi sana. Mwisho wa siku zile tofauti zikanifanya kwamba mimi ule msikiti ni ushindwe na nikauacha. Huwa sipendi kugombea misikiti. Kwa nini? Shekhe wangu aliyenilea katika malezi ya kiroho, Sheikh Abdallah Mnyasi ambaye ni kadhi mkuu wa Tanzania, alikuwa ananiambia na kunifundisha kwamba usiende kugombea vituo vya dini. Ukiitwa sehemu nenda kafanye kazi, lakini ukiona tofauti tu basi acha, wala usiende kushtaki wala chochote. Na hawa watu nakumbuka walinifuata kwa shekhi kabisa, na shekhi akafanya dua na kutolewa kwenda kuongoza msikiti. Lakini baada ya muda mfupi tu niliahidiwa kiasi kwa kiasi kawa kimekatika, hakipatikani tena. Mwisho wa siku nikawa naendesha maisha yangu mwenyewe. Lakini basi akatokea mtu kuona kwamba mimi bado naendelea maisha yangu, nafanya kazi zangu za kimaisha, watoto wangu wanakula. Basi mwenzangu akaona kwamba hapana, huyu anapata maslahi makubwa hapa msikitini. Kwa hiyo ikaingia fitna. Mwisho wa siku mimi nikaomba ruksa, nikaachana na ile sehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, amtahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, hivi mnawafanyia watu fitna kwa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa, kwa ziada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Sasa unaweza kuja unakutoa mawaidha vizuri, basi mtu mwingine anachukia. Eti wewe unatoa mawaidha vizuri, basi mtu anachukia. Unatoa dawa vizuri ambayo ina mwongozo mzuri, kuna mwingine yeye anachukia. Watu wananufaika na ile dawa yako, watu wananufaika na ile elimu yako, lakini kuna baadhi ya wachache pembeni wanaumia. Mwisho wa siku wale wanaumia wanakuja kuwashajiisha baadhi ya viongozi au wamiliki wale ule msikiti au madrasa. Mwisho wa siku unakuta tofauti naingia, basi unakuta yule kakimbilia pembeni na yule kakimbilia huku, maendeleo yanakosekana. Pia niwaambie na kumalizia maneno yangu, misikiti yetu hii na wale ambao wanaotoa wakfu hizi, niwaambie, unapomweka imamu mkuu, ushamweka imamu mkuu, yule ni mwanadamu anakuja na malengo yake. Yale malengo yake anayokuja nayo pale, anakaa anafikiria kuona nini nifanye kwa maslahi ya Waislamu ambao wanaozunguka huu msikiti. Kwa hiyo anafikiria vile vitu. Itawekwa madrasa, anafikiria namna ya kuiendesha ile madrasa, lakini itawekwa vituo vya huduma za matibabu, anafikiria namna gani niwahudumie. Sasa leo unapokuja kumtoa huyu imamu ambaye keshakaa miaka 4, 5, 6, 10, unapomtoa bimaana unarudisha nyuma maendeleo ya hiki kituo. Yule anayekuja naye anakuja na fikira zingine. Kwa hiyo anapokuja na fikira zake, bimaana hatakuja na fikira mzuri kama zile, au anaweza kuja na fikira mzuri kama hizo, lakini tayari unakuwa umesharudisha nyuma maendeleo ambayo yule mtu alikuwa nayo. Popote anapokuwepo kiongozi, ukimtoa yule kiongozi ukaleta kiongozi mpya, basi lazima yale mambo yatakuwa yanaanza tena upya. Hivyo basi nitoe rai kwa wale ambao wanaofanya haya majambo. Ukimweka imamu, basi hakikisheni imamu wenu mmemchunguza vizuri na mmemridhia elimu yake, lakini mmemridhia akhlaki zake, lakini mmemridhia elimu yake aliyokuwa nayo, basi asiwe mtu wa kutolewa tolewa, mara leo imamu huyu, kesho imamu huyu, kesho kutwa yule. Mnarudisha nyuma maendeleo ya taasisi zetu. Na sisi watu wa dini huwa tukiona msikiti kama hivi mpya umefunguliwa, basi kuna baadhi ya watu pia wanatolea macho, anatamani awe yeye pale kuwa imamu. Kwa hiyo anachokifanya, anawafuata wale ambao waliotoa eneo lile, basi anawapiga fitna, anawapiga fitna, anawapiga fitna. Mwisho wa siku yule imamu uliyemweka pale mnamuona kwamba hafai, hana mpango wote, hana maendeleo. Mwisho wa siku mnamtoa yule imamu, anaondoka. Hili jambo kwa kweli ni wahimizo Waislamu ambao mna uwezo mulifikirie vizuri, na mkimweka mtu basi mumshikilie kwa mikono yote na mumpe miongozo mizuri, ili Uislamu wetu uendelee kunufaika kwa kupitia misikiti. Misikiti sio sehemu ya kuswali tu, misikiti ni sehemu ya elimu. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia hivyo na ameishi hivyo. Elimu yote imesomeshwa msikitini, Mtume alikuwa anasomesha. Sasa sio tunakwenda tu Allahu akbaru, sami Allahu liman hamida, tumeondoka. Misikiti iwe ni sehemu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia misikiti iwe ni sehemu ya kutengeneza connection za maisha za wale watu ambao wamezungukwa na msikiti ule, wanufaike kupitia msikiti: elimu, Maslahi ya dunia na mambo mengine.
Kujitambua, kuacha mazoea.
Mufti wetu anasema sana mara nyingi, napenda sana, anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Tusiishi na maisha yale ambayo msikiti watu wanakwenda kuswali tu. Zama tulizokuwa nazo misikiti haipo hivyo tu, sisi kidarueshi ukavu ukavu.
Usiishi kidarueshi.
Lakini pia katika neno hili, katika moja ya jitambue, badilika, acha mazoea, hata wale ambao wanaotoa hii misikiti au maeneo haya wakfu pia wajue kwamba pale pana mfyagiaji msikiti, lakini pia pana mwadhini pale, pana maimamu pale, pana mwalimu wa madrasa. Hawa wote wanaotoa misikiti au madrasa basi wahakikishe maslahi wanapata hawa watu, ili wawekewe mikakati maalumu kwamba imamu msaidizi atapata kiasi hiki, imamu mkuu atapata kiasi hiki, mwalimu wa madrasa atapata kiasi hiki, mfyagiaji msikiti atapata kiasi hiki, lakini muadhini pia atapata kiasi fulani. Lazima tuweke mikakati hii, tusije kufanya kwamba misikiti eti watu wakuswalia tu afu we imamu swalisha tu. Hapana, hakuna udarueshi kama huo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema uhibbu nasa wa uhibbu al-amala. Katika moja ya kazi imamu ndiyo kazi yake hiyo, na ukimwajiri ukawa unampa pesa anapata mshahara mzuri, huyu atakuwa ameachana na mambo mengine, akasema mimi kazi yangu ni imamu. Kwa hiyo unakuta yeye focus, akili zake zote anazifocus kuangalia namna gani msikiti unapata maendeleo.
Lakini hapo hapo Sheikh Mahege.
Naam.